Ladies and gentlemen, it is happy new year, the year of the Lord 2025. Yaani hii mwaka manze, kama vile tulikuwa tumeagree sisi wote tutapiga nduru. I'm telling you the truth, nilipiga nduru tatu moja kale. Nilipigia moja kwa msitu, ingine kwa kanisa, ingine nje. Ndio at least majirani wasikie maisha imechange. One reason why nilikuwa napiga nduru ni juu nilikuwa nimesearch kwa mitandao yote na nikaona msichana anaitwa Justina Syokau hajatoa ngoma yoyote. Remember amekuwa akitoa 2020, 2021, 2020 mpaka 2024. And you know things have not been good tangu anze hizo miaka yake kupossess miaka. Sasa nimepiga nduru na nilikuwa nimeomba haki, mumushike, fungieni yeye, kidnap, si kidnap ile ukweli, but mfiche, mnyang'anye microphone and all that. Ladies and gentlemen, nimeenda tu hivi tena naangalia kwa mtandao nikakuta ameimba tena 2025. Nikataka kulia but nikaona hii nao this time hajasema ni mwaka wake, juu amekuwa akichukua miaka yote, tunabaki bila mwaka, ndio maana tumekuwa tukiteseka na kasongo. Akiimba tu hivi COVID inaingia, anaimba tena tunawekewa lockdown. Ameimba tena tax imepandishwa na Kasongo. This time nikasema asiimbe, lakini mwaka ameimba maombi. Tunaomba tu hiyo maombi yake, lakini pale mwisho ana force. Tulisema the year 2025 we are not forcing anything. And if we have to force, tutaforce pesa kuingia kwa wallet. We are not forcing issues. We are not forcing anything apart from money into our wallet and into our pocket. Ladies and gentlemen, I'm hoping hata kama Syokau ameimba hii mwaka, na uzuri hajasema hii mwaka ni yake, hii mwaka ni yetu sisi wote. And from Solo Mu Baite crew and family tunawatakia kila laheri the year 2025. Happy New Year.